Na hizi ni ngoma 10 ambazo zina trendi kinoma kwenye mtandao wa YouTube. Sasa kaa tayari, call attention, uweze kujua ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube Tanzania. Ngoma gani ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza, ngoma gani ambayo imeweza kushika nafasi ya pili, na ngoma gani ambayo imeweza kuingia kwenye trending hizi za YouTube kwa upande wa Tanzania. Twenzetu nafasi ya 10 tukafahamu nani ambaye ameweza kukamata chati. Nafasi ya 10 ni ya kwake Jay Melody, ngoma yake inaitwa Turudiane. Yes bana, yenye watazamaji zaidi ya milioni 1 katika mtandao huu wa YouTube. Nafasi ya 9 ni ya kwake Marioo ambaye inaitwa Y. Ameweza kutuambia ngoma hiyo ya Y imeweza kutumia zaidi ya milioni 56 ili kuweza kukamilika kwake. Nafasi ya 8 ya kwake Harmonize inaitwa X. Iko nafasi ya 8, moja ya track ambayo inafanya vizuri pia kwenye kiwanda chetu cha muziki hapa Tanzania kwa upande wa YouTube. Nafasi ya 7 ngoma inaitwa Boda, Billnass amempa shavu Mbosso Khan. Billnass pia ametuambia ngoma hii imeweza kutumia zaidi ya milioni 45 kukamilisha upande wa audio peke yake, ni milioni 45 zimeweza kutumika. Nafasi ya 6 ni Breakdown ya kwake Darassa, amempa shavu Mbosso Khan, ngoma inaitwa Breakdown ambayo inapatikana kwenye albamu ya Darassa inaitwa Take Away the Pain. Nafasi ya 5 ni Juma Jux, ngoma inaitwa Si Mimi yenye watazamaji zaidi ya milioni 1.2 katika mtandao wa YouTube ikiwa na siku kadhaa tu kuweza kutoka. Nafasi ya 4 ni ya kwake Diamond Platnumz inaitwa Moyo ambayo pia imeshagusa views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Na nafasi ya 3 ni ya Diamond Platnumz inaitwa Nitafanyaje yenye watazamaji zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa YouTube. Nafasi ya pili ni Looking for Love ambayo ni Darassa akiwa na Ali Kiba, ngoma inaitwa Looking for Love ambayo pia ipo kwenye album mpya kabisa ya Darassa inaitwa Take Away the Pain. Hiyo bana. Nafasi ya kwanza ni mkali kutokea Konde Gang, namzungumzia Harmonize, ameweza kushika nafasi ya kwanza katika ngoma 10 ambazo zina trend kinoma kwenye mtandao wa YouTube. Harmonize pia ameweza kuwaita wale wote marapa kutokea Tanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye rappers. Sasa amewaomba kuweza kutokea pale Konde Gang ili kuweza kuchora verse au kuandika remix, kufanya remix ya ngoma inaitwa Furaha. Je, unahisi nani ambaye anaweza kufanya vizuri kwenye hiyo Furaha remix? Dondosha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo baadaye sana. Mimi naitwa Chris JR Msanuaji. Tukutane kwenye next info ambazo zinakuwa zimeweza ku happen.